Na maji haya nitahakikisha nitamleta injinia wa maji ili ikiwezekana na yeye atie nguvu yake hapa ili eneo letu hili liweze kupata mfumo wa maji, watu mmoja mmoja waweze kunufaika. Lakini kipekee niseme tu kwamba nataka tu nikupongeze wewe kaka yetu, umethubutu. Ungeweza kwenda kujenga Dar es Salaam, ungeweza kwenda kuwekeza maeneo mengine ambayo wewe unataka, lakini umeguswa uje KARITU. Lakini pia nataka nikwambie kwamba kama serikali niko tayari kuwa bega kwa bega na nyinyi na wewe pia.
Msahau kwao wanakuwa mtumwa. Sasa baada ya kufika hapa nimekuta kweli wananchi walioko hapa wana shida fulani nyingi nyingi tu, barabara sio nzuri sana, maji wanapata tabu na nini. Nikaona kitu cha muhimu cha kwanza nichimbe kisima ambacho mimi tawahudumia wananchi wote hawa bure bila malipo. Wanakuja wafungue tu mabomba waende kutumia bure kabisa, hakuna kulipisha. Na baada ya kuona wananchi wanapata shida kupita kwenye yale mavifusi ambayo yalikuwa yamewekwa hayakusambazwa, nikaona nitumie gharama pia, kwa sababu hata gari yangu ilikuwa inapata shida kupita huko. Kwa hiyo nikaamua tafute watu tusawazishe kile kifusi ili magari yapita wananchi na huduma kama mabasi na yapite bila shida. Na lengo kubwa ni kuona familia yangu kubwa iko huko, ni vizuri basi wakaishi kwa amani. Kisima kimegharimu milioni 6 kama laki 7 hivi, kuchimba na kukinunulia mashine za kupampu pamoja na nini tenki litakaloweza kusukuma milioni 6 na laki 7.
Majina naitwa Batazari Agustino Masunga na ni mwenyekiti wa kijiji cha Itunda. Kwanza shukrani sana kwa familia ya Mpiwa kwa kweli ilivyotushika mkono katika kijiji hiki. Kisima hiki takribani nafikiri kina uwezo wa kuhudumia kaya kama 50 hivi kwenye eneo langu la karibu karibu hapa, lakini pia kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya kaya 50. Lakini matarajio yangu jinsi tulivyokaa na familia wakanieleza kwamba matarajio ni uwezeshe kaya 50 zianze kupata huduma.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.